And as the hunt for that continues, Jubelee has another take to that matter of referendum. We will stop you in your tracks. And that was Jubilee's message to court today as the hunt for a million signatures began. Kieni MP Kanini Kega has also sworn to go to court on Monday to hold the CORD signature drive because, according to him, it wasn't clear what CORD was collecting the signatures for. Speaking in Thika in the company of Deputy President William Ruto, Jubelee legislators told Raila Odinga they are ready to deal with his push for a referendum and will ensure their agenda is thwarted. Ruto once again appealed to all Jubilee allied governors, MCAs and members of parliament to give CORD and the governors Pesa Mashinani push a wide berth. They also declared they still have the numbers to win in case it comes down to a vote.
Color excites me. What? Your teeth are not white.
Ukingoni nimefika, wangu wito kutoa, dua nyote ombeka, nyoyo zenu kuzitoa, tuunge kuheshimika, Thika Trust Fund kudumisha.
Siku ya Jumatatu, mimi kama mjumbe wa Kieni aliyechaguliwa kwa wingi wa kura, nitakuwa naenda kule mahakamani kuomba mahakama kuu itupatie mwelekeo ili tujue kama mtu anaweza ambia watu wachukue sahihi kabla hajawaeleza ni nini anataka ibadilishwe. Kwa kimombo, there is no way you can tell people to collect signatures yet you have not drafted a bill to that effect.
Alikuwa ameona kama atabeba magavana na MCA na hakuwa anajua tulikuwa tunamtisha tuone tumlete juu alafu turamũgũithia thĩ pa.
So the referendum is just a political game to create for them a political infrastructure so that they remain relevant. Si mnajua hiyo? Nyinyi watu wa Kiambu na wa Jubelee lazima mkate kura. Sisi Waislamu tumeamua tutaoa mabibi nne nne. Tutazaa ili kura ya Uhuru na ya Ruto inyeshe kama mvua.
Hatutaki kuungana na wao kwa sababu they have nothing to lose. We have everything to lose if we engage ourselves in this endless debate, useless campaign na mambo mengine ambayo hayawezi kutusaidia kutekeleza manifesto ya Jubelee na Vision 2030 na kubadilisha Kenya.